Kawaida yetu Kaskazini Mix Online TV tumetembelea sehemu ambako lilikuwa linafanyika tukio ambalo kifupi lilikuwa kama tukio la kinyemela hivi. Ni harusi fulani amazing ya watu fulani, kapo fulani mjini ambayo inatikisa. Watu wengine wanapenda kumuita Sister Fey mwenye Insta yake au Sister Fey mke halali wa HOLYSTAR. So sasa hivi hapa tuliko tumefika nyumbani, pia tumebahatika kuwakuta wao, tumebahatika kuwakuta watu ambao tukiwauliza wao moja kwa moja wataenda kujitambulisha ni wakina nani. Cha kwanza namkuta dada mmoja amependeza, amedamshi, watoto wenyewe mjini wanavyosema kwa siku hizi. Dada, mambo?
Safi, habari.
Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Teddy.
Okay, tunashukuru sana Teddy. Wewe upo hapa leo kama nani?
Niko hapa kama dada yake na Elias.
Okay, uko hapa kama dada yake na Elias. Je, hili tukio kwa nini limekuwa kimya kidogo? Yaani kama watu hawajui, Insta kama haifahamu au Tanzania kama haijui tukio kama hili kwa sababu hao ni mastaa.
Wenyewe waliona wafanye kitu cha kimya kwa sababu wenyewe ni mastaa na wakutaka zile fujo za watu wengi na nini na kuwapa watu tension. Ndio maana waliamua kufanya kitu cha kimya kimya.
Okay, tunashukuru. Je, wewe kama dada yao au kama dada yake na Elias kama ulivyojitambulisha, jina lako halisi ni nani?
Naitwa Teddy.
Unaitwa Teddy.
Mimi sio mtu wa mitandao, kwa hiyo Teddy.
Okay, dada yake na HOLYSTAR anaitwa Teddy, amesema hawezi kujitambulisha zaidi, lakini moja kwa moja mimi niende kwa swali ambalo nadhani utaulizwa na watu wengi sana endapo media zingine na nini zitakuja hapa zitakuhoji vitu vingi sana. Je, wewe unaona ni sawa hili tukio kwenda kimya kimya kwa sababu hao ni watu ambao tayari wanafahamika katika mitandao?
Mimi naona ni sawa kabisa kwa sababu kikubwa ni ndoa tu na ndoa imeshapita basi, kwa sababu sio lazima kufanya ndoa ambayo kila mtu anaijua.
Je, mwanzo tulisikia kwamba hawa watu wako dini tofauti. Sasa hivi tunaona wamefunga ndoa na ndoa ya Kiislamu. Je, ni nani alikuwa nani na nani alikuwa nani, au nani ametoka wapi, nani amemfuata nani katika masuala ya imani?
Elias ameamua kumfuata mke wake.
Oh, wow, very nice.
Ndio.
Sawa sawa. Ja, wewe kama dada yake na HOLYSTAR, unaonaje swala la mdogo wako kubadilisha dini?
Mimi naona ni kitu cha kawaida tu kwa sababu wenyewe wamependana, kwa hiyo haileti shida.
Na HOLYSTAR ambavyo alifikisha hiyo proposal nyumbani kwamba anahitaji kubadili dini au nimepata mchumba wa Kiislamu amesema nibadilishe dini, nyinyi kama familia, wazazi, kaka, wajomba, mashangazi, mlifikiria kitu gani?
Hatukuwa na chochote cha kufanya kwa sababu tulimpa tu baraka zote, kwa sababu toka mwanzo tayari tulikuwa tunayajua mahusiano yake, japo mwanzoni alitupa tabu, lakini baadaye tulikuja kuzoea na kuendana na hali halisi. Kwa hiyo ilipofika swala la ndoa haikutupa tabu kabisa.
Okay. Tunashukuru sana kufahamu hilo, na leo tunataka kujua kwamba hii harusi imefungiwa wapi, kama ni shehe nani ambaye amefungisha harusi ambayo kutoka wanaonekana wamedamshi bibi na bwana harusi. So tungependa kujua wewe kama dada, maana naona ndio utakuwa msemaji, bibi harusi tusimchoshe wala bwana harusi. Hii ndoa imefungiwa wapi? Shehe alikuwa nani? Shahidi kama ukiweza.
Himamu ndiye aliyefungisha ndoa, lakini sasa kwa majina yao siwezi kuwataja.
Okay, tunashukuru sana. Moja kwa moja mimi nikushukuru, na pia vile vile nijue wewe kama dada yake na Elias wa tumbo moja kama ambavyo umejitambulisha, je, wewe katika mchango wako ulioutoa ni kitu gani ambacho umekitoa katika mchango wa harusi?
Mchango wangu ni kumpamba wifi yangu, kumhakikisha harusi yake kila kitu kimefanikiwa kutokea kwangu, kwa sababu mimi napamba maharusi, nauza pia gauni za harusi kama unavyomwona wifi yangu alivyodamshi siku ya leo. Kwa hiyo kila kitu chake kimetoka kwangu.
Okay, very nice. Sawa. Tunashukuru sana kwa hicho ambacho umepata kutuambia. Je, saluni yako, kwa mfano mimi nami nikitaka mke wangu siku moja aje adamshi kama alivyodamshi Sister Fey, wewe unajitambulisha anwani yako unapatikana wapi hapa Dar es Salaam?
Napatikana Tabata Barakuda. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza kufika, anaweza kunipigia 0652 19 94 38 ama wakanifollow Instagram Teddyrabu 360.
Okay, tunashukuru sana. Mimi niachane na wewe, kila la heri kama umekuja kuwa shuhuda na vitu vingine ambavyo vimeendelea. Kwa kifupi, issue imedamshi, sisi tumekwepo, tumekula, tumeenjoy na tumeona upendo wao unazidi kwenda. Tumwachie Mwenyezi Mungu inshallah.